Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, tupo katika mwezi mtukufu wa Muharram, tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufika katika mwaka mwingine wa Kiislamu. Jana nikumbuka nimeulizwa swali kwamba hebu tupe fadhila na faida ambazo zinapatikana katika huu mwezi mtukufu wa Muharram. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man swama ashura man swama yawmin min ashura ajrahu Allahu ta'ala thawaban kaman swama alfa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayefunga siku ya Ashura, yani mwezi 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram, ukifunga siku ile basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga miaka 1000. Lakini katika hadithi ya pili, katika kuelezea fadhila na faida na ubora ambao unapatikana katika funga ya Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, wa man masaha ra'sal yatima fi yaumi Ashura, Mtume anasema mtu yoyote atakayepangusa kichwa cha yatima kama hivi kwa mkono wako kwenye kichwa cha yatima ukapangusa tu, basi Mtume Muhammad anasema ajirahu Allahu ta'ala likulli sha'ratin fi ra'sihi thawaban alf thawaban. Mtume anasema ukimgusa yatima kichwa chake ukampangusa kama hivi siku ya Ashura, yani mwezi 10 Ashura, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila unywele ambao umeugusa kwenye kichwa kile cha yatima, Allah kila unywele anakulipa thawabu 1000. Angalia ubora ulioje, fadhila zilioje siku ya Ashura mwezi 10 Muharram. Tusizikose fadhila hizi, tusizikose fadhila hizi. Tumombe Allah tujalie tuwe ni wenye kuzipata fadhila hizi. Kwa fadhila hizo ni chache sana. Kwa siku ya Ashura ukifanya hivyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia khairi insha Allah. Tumombe Mwenyezi Mungu atujaze khairi. Hizi darsa tusizikose. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darsa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.